Rais Suluhu wa nchi jirani Tanzania aliyekuwa vice president, alafu ndio ikatokea kifo cha Magufuli, kikamfanya aweze kupata nafasi hiyo na kuwa rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu. Sasa jana ndo kumefanyika pia ibada ya wafu nyingine tena, anafanyiwa ibada ya wafu tofauti tofauti. Leo pia wanaelekea kwingine, nafikiria Zanzibar, lakini jana ilikuwa ni kule Dodoma, na tuliona viongozi wengi sana wakijitokeza. Rais wetu wa taifa hili, Rais Uhuru Kenyatta, alikuwa kule na kweli alizungumza. Viongozi mbalimbali walizungumza maneno mazito mazito, wote wakimlimbikizia sifa kochokocho hayati Rais Magufuli. Wengi wakasema mambo mengi mazuri ambayo aliyafanya. Wengi wakasema alikuwa ni kiongozi wa kuigwa. Kiukweli tunajua kwamba hamna aliyekamilika ulimwenguni, hamna aliyekamilika chini ya jua. Sote tumeumbwa na mapungufu yetu, lakini sote tuna vitu vizuri ambavyo tunavifanya. Na Rais Magufuli hiyo jana, kwa wale ambao walijitokeza, wengi walizungumza mambo mazito mazuri makubwa kumhusu, uzito wa uzuri, si ati uzito mbovu. Wengi walisema mambo mengi mazuri sana kumhusu, na nikaona watu wanazungumza wakisema okay, ati Rais Magufuli alionyesha Afrika kwamba sisi kama bara tunaweza tukajisimamia wenyewe, kwamba hatuhitaji misaada kutoka kule nje. Alionyesha kwamba tunaweza tukaishi sisi wenyewe tukiweka mikakati yetu sawa, tunaweza tukaboresha uchumi wetu na tunaweza tukaishi bila kutegemea misaada ya kutoka kule nje. Wengi wakazungumza wakasema Rais Magufuli alionyesha kwamba tunaweza tukaishi na kutegemea utajiri wetu wa bara Afrika. Angalia nchi jirani Tanzania, angalia tu nchi ya Tanzania. Wengi wakasema angalia sehemu ambayo ameiweka kiuchumi, kiuchumi. Angalia alivyoimarisha na kuboresha uchumi wa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo kuna viongozi wengi ambao walizungumza na swali likawa, angalia alivyopigana na ufisadi. Wengi wakasema kwamba ni rais ambaye kiukweli alionekana wazi kwamba amepigana na ufisadi peupe. Sisi hapa Afrika siku nyingi ripoti zikitokea za ufisadi unakuta mataifa yetu haya yanaongoza. Ulimwengu mzima tunakuwa tuko mbele sana, tunang'ang'aniaga nafasi za kule mbele. Lakini Rais Magufuli ambaye sasa hivi ni hayati, ni marehemu, alionyesha kwamba kama Afrika tunaweza tukasimama na tukapigana na ufisadi. Tunaweza tukapigana na ufisadi. Je, viongozi wetu wanajifunza lipi kutokana na kifo chake na kutokana na uongozi wake? Viongozi wetu hapa nchini, let me bring it home. Hapa nchini viongozi wetu tunajifunza nini kutokana na uongozi wa Rais Magufuli kwa mazuri aliyoyafanya katika kuinua taifa hilo, nchi ya Tanzania? Tunajifunza lipi? Tunajifunza kwamba tunaweza tukapigana na ufisadi wenyewe. Tunajifunza kwamba tunaweza tukasimama na kujitegemea bila misaada ya nje. Tunajifunza kwamba tunaweza tukampa mwanadada nafasi kuu na akaweza kusimama na akaongoza. Tusimsifu tu, tusifu tu, tuseme ndio alifanya, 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 na tukakosa pia sisi kuiga. Ni vizuri katika kumsifu huku pia na sisi tuige, haswa kama viongozi. Ama kweli tutamkumbuka sana hayati Rais Magufuli. Mwenyezi Mungu ampumzishe pema palipo na wema. Poleni sana ndugu zetu wa Tanzania. Poleni sana East Africa.
GumzoMtaani, hoja za Wakenya.